Ifikapo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu ndipo ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba na washiriki wengine katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2026-27 watatambua kwamba kwenye hatua ya kwanza ya awali ya michuano hiyo wanakabiliana na nane, na sio tu kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kwenye Kombe la Shirikisho, kwa maana wawakilishi wa nchi katika michuano hiyo hapa ni Azam FC pamoja na Singida Black Stars, pia watatambua kwamba wanakwenda kucheza na nani katika hatua ya kwanza ya awali ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF. Mbali na Wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi Yanga ambao wao wawili ndio wanawakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2026-27, siku hiyo ya tarehe 6 watajua wanaanza kucheza na nani, na tukio hilo litafanywa na CAF kule nchini Misri katika jiji la Cairo, ambapo kila timu miongoni mwa zile ambazo zimewasilishwa baada ya kukidhi vigezo vya ligi kuu kwamba zinakwenda kuwakilisha katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho zitatambua zinakwenda kucheza na nane. Ikumbukwe katika ratiba ambayo ilishawahi kutolewa na CAF, michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika yote itaanza Septemba. Kuanzia Septemba 4 mpaka 6 ndiyo mechi za kwanza za raundi ya kwanza ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi na kuendelea katika mtoano na hatimaye kufika fainali. Kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Simba wanakwenda kushiriki chini ya kocha Steve Barker, kama ilivyo kwa Yanga, ni kwamba wataanza kucheza Septemba mechi za hatua ya kwanza ya awali, halafu Oktoba kutakuwa na mechi za hatua ya pili ya awali. Hapa tunaita second preliminary stage, ambapo mwisho wa siku ndipo zinapopatikana timu za kufuzu katika hatua ya makundi, na mchakato huo utakuwa ni Oktoba. Halafu makundi yenyewe sasa mechi zake zitaanza kuchezwa kuanzia Novemba mpaka Januari, ambapo timu zitakuwa zimekamilisha mechi sita sita za hatua ya makundi, na kuanzia Februari mpaka mwezi wa 5 mwaka 2027 ndipo hatua ya mtoano, kwa maana robo fainali, nusu fainali, fainali na hatimaye kumpata bingwa. Kwa hiyo Simba chini ya kocha Steve Barker ikiwa inaendelea kujiimarisha zaidi, ikisajili wachezaji nyota kama Ibrahim Doumbia ambaye ni top scorer katika ligi kuu ya Mali akiwa amefunga mabao 17, ikimsajili kiungo wa ushambuliaji aliyeng'ara sana katika ligi kuu ya Afrika Kusini kutoka katika klabu ya Sekhukhune United, hapa nazungumzia Keletso Makgalwa, lakini kiungo aliyetoka katika klabu ya Stellenbosch pia ya ligi kuu ya Afrika Kusini Ibrahim Jabar katika eneo la kati akiungana na waliopo akina Yusuf Kagoma, akina Morris Abraham, lakini pia wapo akina Libasse Gueye, Anicet Oura, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu Kibisawala na wengineo waliopo. Matarajio ni kuona Simba ambayo pia imeimarika zaidi eneo la kati kwa kumsajili Kelvin Nashon inakwenda kufanya vizuri tofauti na ilichofanya katika msimu uliomalizika 2025 2026. Ikumbukwe Simba katika michuano ya CAF wao ni miongoni mwa wawakilishi wazuri wa taifa katika michuano ya klabu ya CAF kuanzia msimu 2018 19 mpaka kufikia msimu huu ni mara moja tu ambayo wameshiriki michuano ya klabu ya CAF halafu wakaishia hatua ya makundi. Mara nyingine zote break ya kwanza huwa ni robo fainali, na msimu wa 2024-25 walikwenda mbali zaidi wakafika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika walipocheza dhidi ya RS Berkane na kupoteza kwa mabao 3-1, lakini wakifika fainali. Lakini katika mara nyingine zote wanazoshiriki break yao ya kwanza huwa ni robo fainali katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia Kombe la Shirikisho barani Afrika. Ikikumbukwa 2018-19 walifika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. 2020 2021 walifika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. 2021 22 walifika robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika pale walipotolewa kwa mikwaju ya penalty na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. 2022 23 walifika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. 2023 2024 walifika robo fainali wakatolewa na Al Ahly ya Misri. Ile 2022 23 walitolewa robo fainali kwa mikwaju ya penalty na Wydad Casablanca ya Morocco. Lakini 2024 25 fainali Kombe la Shirikisho. Lakini msimu uliomalizika 2025 26 kwa mara ya kwanza Simba baada ya kuingia katika michuano ya CAF, ukiondoa 2019 2020 walipotolewa hatua za awali na UD Songo ya Msumbiji ya kina Jose Luis Miquissone, Simba Wakajikuta kwenye hatua ya makundi wanaishia hapo na tena wakimaliza mkiani, ikiwa ni mara ya kwanza kwao kufuzu hatua ya makundi kuanzia 2018-19 kumaliza wakiwa wameishia hatua ya makundi na tena mkiani, kwa maana kwamba timu ya nne kati ya timu nne. Walioongoza walikuwa ni Stade Malien, waliofuzu kuungana na Stade Malien hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 25-26 katika kundi la Simba walikuwa ni Esperance de Tunis. Wengine waliomaliza nafasi ya tatu walikuwa ni Petro Atletico ya Angola, Simba wakiwa timu ya nne kati ya timu nne. Na sasa wakiwa wameimarika zaidi katika kikosi chao na wanaendelea kujiimarisha, Simba matarajio ni kuona wakifika mbali zaidi na sio hatua ya makundi tena mkiani kwa msimu huu wa 2026-27 utakaoanza mwezi wa 9 kama nilivyotoka kueleza. Ni kwa sababu Simba wanaonekana kuimarika zaidi hasa katika eneo la ushambuliaji, na wale waliowasajili wakati dirisha dogo kina Libasege Anise Ura, akina Ino Jospin Loemba wakiungana na hapa katika kipindi hiki cha usajili na wanaendelea kuwaongeza, wakiungana na wale ambao wapo kipindi kirefu wakiwa na ubora wa hali ya juu akina Shomari Kapombe. Matarajio ni kuona Simba ya kutisha zaidi ikirejesha hadhi yake ya kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF, lakini sio tu sasa kuishia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, bali kwenda mbele zaidi. Na taarifa njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba baadhi ya timu ambazo hufanya vizuri katika michuano hii msimu huu hazipo. Al Ahly ya Misri kwa mara ya kwanza, timu ambayo imetoa ubingwa wa michuano hii mara 11, imefika fainali mara 16 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivi karibuni walikuwa wao ni washiriki wa mara kwa mara. Safari hii wamekosa tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly, na hivyo wawakilishi wa Misri ni mabingwa Zamalek na timu iliyoshika nafasi ya pili Pyramids. Al Ahly wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho, hawapo katika ligi ya mabingwa. Hii ni habari njema kwa timu nyingine kama Simba, kwa sababu wanatambua Al Ahly kwa uzoefu wao katika michuano hii, wakati mwingine hata pale wanapokuwa katika kiwango kisichoridhisha sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wanapovuka tu hatua ya makundi ni ngumu kukamatika, wanakwenda mbali zaidi mpaka fainali na hatimaye wakati mwingine kutoa ubingwa kama ilivyokuwa mara 11, wakifuatiwa na timu za Zamalek na TP Mazembe zilizotoa mara 5-5. Ni ushahidi juu ya uimara wao katika uzoefu katika michuano hii. Sasa Al Ahly hawapo, lakini pia FAR Rabat ambao msimu uliomalizika walifika fainali na kupoteza mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Safari hii pia hawamo kwa sababu kwenye taifa lao la Morocco, wawakilishi wa Morocco ligi ya mabingwa barani Afrika ni mabingwa Maghreb Fez wakiwa na RS Berkane. FAR Rabat hawamo katika timu zinazowakilisha Morocco katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa walishia hatua ya nusu fainali. Kuto kuwepo kwao maana yake kunazidi kutoa fursa kwa timu nyingine zenye uzoefu wa michuano hii kama Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba wakikaza zaidi wanao uwezo wa kufika mbali zaidi na kupindua meza kibabe katika michuano hii, kwamba wao sasa zile za kina FAR Rabat, kina Al Ahly kwa uzoefu wao wafike mbali zaidi, na ukizingatia wamejiimarisha sana. Je, nani atakuwa mpinzani wa Simba katika mechi hizi za hatua ya awali zitakazopangwa ratiba yake tarehe 6 mwezi wa 8 pale Cairo nchini Misri? Ni swala la kusubiri na kuona. Na je, Simba watafikia hatua ipi wakiwa na kocha Steve Barker ambaye mbinu zake zingali zikianza kueleweka zaidi kwa wachezaji baada ya kuwa nao katika kipindi alichojiunga kwenye msimu wa 2025-26 mpaka mwisho, na sasa yupo nao kujiandaa na msimu mpya. Yote ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, yeah, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.